Achana na hilo, serikali imepanga mikakati ya kukabiliana na ugonjwa wa Ebola kwa kujenga maabara kwa baadhi ya maeneo ambayo yatakuwa na uwezo wa kufanya vipimo vya ugonjwa wa Ebola. Taarifa zaidi na Serafina Ngonyani.
Kinachotakiwa tu kwa sasa ni serikali kuweza kuweka uangalizi mkubwa sana, hasa kwa watu ambao wanaingia kwenye nchi yetu. Lakini sio hiyo tu, ni lazima yule ambaye amefariki kwa ugonjwa huo unaosadikiwa kuwa ni Ebola vifanyike vipimo vya haraka.
Ugonjwa ni cha kwanza, ugonjwa unasafiri yani kwa kasi sana, yani unaweza kuua watu tuseme watu 1000 ndani ya lisali moja. Kwa hiyo inavyoonekana labda yani umetoka kusambaza kutoka Kongo ukaingia huko.
Ningependa serikali kama serikali waufanyie uchunguzi ili wajue kwamba utapofika kwamba utafanyaje ili kupata tiba zaidi.
Ni miongoni mwa hofu zilizopo kwa baadhi ya Watanzania kutokana na tetesi za uwepo wa Ebola Tanzania kutokana na kifo kilichotokea Kigoma. Lakini serikali kupitia Wizara ya Afya wametoa ufafanuzi juu ya kifo hicho kilichotokea Kigoma ambacho kimeweka hali ya sintofahamu kwa Watanzania wengi. Na huyu hapa ni Donan Mbando.
Tunaweza kusema kwamba haikuwa ni Ebola wala haikuwa ni ugonjwa wenye jamii hiyo ya magonjwa ya namna hiyo. Sasa ni nini? Kwa mujibu wa taratibu zetu za huduma, serikali imetuwekea maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Maabara hii ndio hatua ya mwisho, iko kwenye apex ya kutupatia sasa majibu ya namna hii kwamba kitu gani kilichosababisha hasa kifo hiki kutokea, ni kitu gani mgonjwa alitumia kikamdhuru, ni kitu gani mwananchi huyu alikula kikamdhuru, ni kitu gani mwananchi huyu alikunywa kikamdhuru.
Watanzania wameonyesha na hali ya kuwa na hofu kwa kitu chochote chenye madhara, na hii sio mbaya, kwani inawezekana kuwa msaada mkubwa kabla ya kufikia kwenye hatua ya kupata madhara. Kwani katika hili la Ebola limefanya Watanzania wengi kushtuka, serikali kufanya uchunguzi wa kina juu ya ugonjwa huu. Aliyesemekana na ugonjwa huu wa Ebola, na katika hali ya kujenga serikali ina wito kwa Watanzania.
Utoaji wa taarifa mara moja, unapohisi tu toa taarifa, yani hulusi chochote, toa taarifa kwamba katika kijiji chetu kaya fulani kuna mtu ambaye ana tatizo hili, tunahisi ni ule ugonjwa mliotuambia. Katika baadhi ya maeneo katika hizo nchi walikuwa na misi hicho kitu. La pili ambalo tumejifunza katika hizo nchi ni uratibu. Katika matatizo kama haya, ukiruhusu kila mtu akawa mzungumzaji, hata kama unakuwa na rasilimali za kudhibiti tatizo, ina maana kwamba hamtamlenga adui. Ndio maana tuna hapa kwetu tuna National Task Force ya kufuatilia tatizo la ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo inapotokea tatizo kama hili, inahitaji kazi ya ziada ili kuweza kudhibiti.
Hata hivyo, bado inaendelea kuweka msisitizo kwa wananchi kutoa taarifa za mapema kwa wataalamu wa afya wanapoona mtu ana dalili za Ebola au ugonjwa unaofanana na Ebola kama vile bonde la ufa na chikungunya. Kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Sarafina Ngonyani, Mlimani TV, Elimu Kwanza.